Ndugu zangu wa Tanzania, habari za jioni. Jamani, kuna mambo mengi sana yametokea hizi siku mbili, lakini cha maana sana kilichotokea ni kwamba kesi ya Tanzania iliyofunguliwa dhidi ya Samia Suluhu Hassan na watu wake imefika ICC. Imefika ICC. Na watu wengi, wachambuzi wengi ambao wanasoma ile ripoti ya kesi wanashangaa kwamba kwa siku 6 wanawezaje wakauliwa watu 5,000 na zaidi. Na cha kushangaza zaidi, Umoja wa Afrika haujawahi kukataa uchaguzi wowote wa Afrika kusema kwamba sio wa kidemokrasia, lakini kwa mara ya kwanza tumefanya Umoja wa Afrika ukubali kwamba Tanzania kulikuwa hamna uchaguzi, kwamba siku ya uchaguzi watu walikuwa barabarani wana demonstrate. Sasa inakuwaje Samia ameshinda? Kwa hiyo hapo tumempiga bao jamani. Tarehe 9 tutoke, dunia inaangalia, the world is watching. Tushindwe wenyewe kwenda kuichukua nchi yetu, kwa sababu watu hawamtambui huyu mama. Sasa sisi tutamtambuaje? Tarehe 9 twende tukamfukuze Ikulu, kwa sababu aliko pale yuko kimakosa. Ikulu, Nyerere alisema Ikulu sio pango la wezi, Ikulu sio pango la majambazi. Nyerere alijisemea hivyo. Sasa sisi tukamtoe pale Ikulu. Tarehe 9 jamani, tutoke kwa wingi. Our chances are high. Tunaweza, kila mtu anaangalia macho yako Tanzania sasa hivi jamani, ndugu zangu.